Habari za saizi, naitwa Mwalimu Happiness Yohana kutoka kampuni ya Edukea. Utakuwa nami katika somo la Kiswahili na leo tutajifunza mada yetu mpya inayohusu matumizi ya nahau. Kama tunavyojua kwamba nahau ni lugha ya mazungumzo ambayo hutumika kwa ajili ya kuficha ama kwa ajili ya kupunguza ukali wa maneno. Vile vile nahau hutumika kwa ajili ya kupamba lugha ama kupamba mazungumzo ya maandishi ama kupamba mazungumzo wakati watu wanapowasiliana. Vile vile katika sura hii utajifunza maana ama dhana ya nahau kama nilivyoweza kuelezea. Pia utajifunza kutumia nahau katika maktadha mbalimbali, kwamba kutumia nahau sehemu mbalimbali ama kutumia nahau mahali ambapo inahitajika ili uweze kuficha ujumbe ama uweze kupunguza ukali wa maneno ama uweze kutoa elimu kwa watu au kuelimisha kwa watu. Vile vile utajifunza kutumia nahau katika lugha ya mazungumzo na ya maandishi kama nilivyoweza kuelezea awali. Wanasema kwamba fikiri, je, unajua ni nini matumizi ya nahau katika jamii? Kwamba ni nini matumizi ya nahau katika jamii? Baadhi ya matumizi ya nahau katika jamii ni kama vile kukosoa jamii, kuelimisha jamii, kupamba mazungumzo, vile vile kuburudisha na kadhalika. Tutasoma habari kwa ufupi itakayoelezea ndani yake matumizi mbalimbali ya nahau. Habari yetu itahusu kijiji cha Mwendokasi, nayo ilikuwa inasema kama ifuatavyo. Busara ni mwanafunzi wa darasa la 7 katika shule ya msingi Tumaini. Anaishi na bibi yake katika kijiji cha Mwendokasi. Kijiji hicho kipo karibu na hifadhi ya wanyama ya Mkomazi. Siku moja Jumamosi, Busara na bibi yake walijihimu kuelekea shambani. Wakiwa wanakaribia kufika shambani, Busara aliwaona wanyama wawili kwa mbali wakitembea kuelekea upande waliokuwa wakielekea wao. Alimshika bibi yake mkono kwa woga huku akisema, "Bibi, bibi, unaona wale ng'ombe?" Bibi alinyanyua shingo ili awatizame vizuri. Alimjibu huku akiwa amepigwa na butwaa kuwa wale si ng'ombe bali ni tembo. Alimuuliza tena, "Umejuaje kama ni tembo?" Bibi alimjibu, "Naona kwa mbali ni wanyama wakubwa kuliko." Kama tunavyoweza kujua kwamba tembo ni wanyama wakubwa kuliko. Ng'ombe wana masikio makubwa na mikonga imetangulia mbele. Waliamua kusimama ili waangalie wanakoelekea. Mara waliwaona tembo akiingia kwenye shamba la mahindi na alizeti. Busara aliogopa sana, alipiga moyo konde huku akimwambia bibi yake watembee haraka haraka ili warudi kwenye nyumba ya mzee Sabuni ambao waliacha huko nyuma walikotoka. Walipofika kwenye nyumba ya mzee Sabuni walikuta akiwa ameketi barazani pamoja na mke wake, wakaanza kuwasimulia. Wote walistuka sana, kwani hawakutegemea kusikia jambo kama hilo. Mzee Sabuni aliondoka na kwenda kumtaarifu jirani yake aitwaye Mafwele. Walipofika alimsimulia kuhusu kuonekana kwa tembo katika kijiji chao. Hivyo walishauriana kwenda kwa mwenyekiti wa kijiji ili kutoa taarifa. Walipofika, mwenyekiti aliwaambia kuwa atapiga mbiu ili kuwaita wanakijiji wote. Mbiu ilipigwa na wanakijiji waliposikia walitoka kukusanyika katika kiwanja kilichopo ofisi za kijiji. Wote walionekana wakiwa na shauku ya kutaka kujua kilichotokea. Walitega masikio kwa makini kumsikiliza mwenyekiti wa kijiji. Mwenyekiti aliwaeleza wanakijiji kuhusu kuonekana kwa tembo akitembea ndani ya mashamba kijijini kwao. Wote walitahamaki kusikia habari hiyo. Wengi walihofia kuharibiwa mazao yao, kwani tembo hukanyaga mazao na kuangusha na kuyaangusha. Walimshauri mwenyekiti atoe taarifa uongozi wa hifadhi chini ya wanyamapori iliyopo karibu yao. Baada ya kutoa taarifa hiyo, wanakijiji wote waliungana kwa pamoja wakiwa wamebeba mikuki, mapanga na magobole, huku akikaza mwendo kuwatafuta tembo hao. Wakiwa njiani katika harakati za kuwatafuta. Askari wa wanyamapori nao walifika kwa ajili ya kusaidiana na wanakijiji katika kuwatafuta tembo. Walikaza moyo kwani hawakujua tembo wameelekea upande gani ndani ya mashamba yao. Walitembea kwa kama umbali wa kilomita 3 huku wengine wakiwa wamechoka. Ghafla Mafele aliwaona tembo kwa mbali. Alimshtua mmoja wa askari wa wanyamapori aliyekuwa ameongozana naye. Askari huyo aliwaita wenzake ili wamtafute wamfuate alipo. Wanakijiji walifurahi sana kusikia kelele za shangwe zikisema ushindi, ushindi, ushindi. Askari waliwasihi sana wanakijiji wasiwarushie tembo mikuki, kwani walitaka kuwarudisha katika hifadhi yao. Waliwapongeza sana wanakijiji kwa ushirikiano na juhudi walizozifanya. Kikosi cha askari kiliondoka na tembo wale kuelekea katika hifadhi yao. Wanakijiji walibaki na askari wawili kwa ajili ya kupata maelekezo zaidi. Hapo ndipo waliweza kupata nafasi ya kuuliza na kujibiwa maswali yafuatayo. Busara aliuliza, kwa nini tusiwatoe uhai? Hawa wanyama wameharibu sana mashamba yetu. Askari mmoja alimjibu kwa kutabasamu na kusema, tembo ni mnyama maarufu katika mbuga zetu za Tanzania. Watu wengi wamewaua tembo na kuchukua meno yao na kuyauza nchi za nje. Aliendelea kueleza wanyamapori ni nyara za serikali. Pia sote tuna jukumu la kutunza na kuwalinda. Mzee Sabuni naye aliuliza swali, je, ni kwa namna gani utaweza kuwazuia tembo wasiingie kwenye mashamba yetu? Askari mwingine wa wanyamapori alijibu kwa kusema, tunawashauri kama itawezekana kila mwanakijiji aoteshe pilipili kuzunguka mipaka yote ya shamba. Hivyo itawafanya tembo kushindwa kuendelea mbele, kwani wakati wakitafuta chakula na wakakutana na pilipili hushindwa kula na kurudi walikotoka. Pia tengenezeni mizinga ya nyuki kuzunguka mipaka yote ya mashamba. Nyuki huingia ndani ya mkonga wake na kusababisha usumbufu. Kelele za nyuki wasumbua tembo, akisikia kelele hizo hurudi walikotoka. Busara na wanakijiji walifurahishwa sana na majibu ya askari. Walijifunza mambo mengi wakiwa katika harakati za kutafuta tembo. Wanakijiji waliwashukuru sana askari hao. Wote waliondoka kurudi nyumbani kwao wakiwa na furaha na amani. Hapo ndipo mwisho wa ufahamu wetu. Tumeweza kuona ni namna gani ambavyo nahau zinaweza kutumika kwa ajili ya kuelimisha jamii ama kwa ajili ya kuonya na kutoa taarifa mbalimbali. Tutakamilisha mada yetu kwa kufanya zoezi fupi linalohusu habari tulioweza kusoma. Swali la kwanza nasema kijiji cha mwendokasi kipo karibu na hifadhi gani? Kwamba kijiji cha mwendokasi kipo karibu na hifadhi gani? Swali hili utatakiwa kujibu kijiji hiki kipo karibu na hifadhi gani kama tulivyoweza kusoma katika kipindi chetu. Swali la pili nasema nani alikuwa wa kwanza kuwaona tembo? Kama tulivyoweza kusoma katika kipindi chetu kwamba kuna watu ambao alikuwa wa kwanza ama walikuwa wa kwanza kuweza kuwaona tembo. Hivyo basi katika swali hili tutatakiwa kutaja ni nani aliyekuwa wa kwanza kumuona tembo. Swali la tatu anasema tembo ni wanyama wa namna gani? Tumeweza kuelezewa namna ambavyo tembo alivyo kupitia askari wa wanyamapori. Hivyo katika swali hili tutaeleza ni namna gani tembo alivyo. Swali la nne nasema mwenyekiti wa kijiji aliwaambia nini wanakijiji? Katika swali hili tunataka kueleza ni namna gani ama jinsi ambavyo mwenyekiti wa kijiji aliweza kueleza wanakijiji. Vile vile katika swali la tano utaeleza jirani yake mzee Sabuni aliitwa nani. Tumeweza kusoma wahusika mbalimbali katika hadithi hii ama katika ufahamu huu. Hivyo katika swali hili utaweza kuandika ni jirani ama ni nani aliyekuwa jirani wa mzee Sabuni. Hapo ndipo mwisho wa mada yetu. Tutaendelea kipindi kijacho. Asanteni kwa kunisikiliza.
Purchase your tracks today.